Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patakuwa pamenyoka. Leo nina swala zima ninalotaka kukujuza ni juu ya somo juu ya kile ambacho kinatokea Canada kwa swala la joto. Katika Biblia ni hiki. Kile ambacho kinachotokea katika Canada na bara la Amerika ni hichi katika Biblia. Ukisoma Hagai 1 mstari wa 11 inatuambia kwamba nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi. Mungu ndio aliyoita wakati huo wa joto unaotokea Canada na bara la Amerika. Tukiona anasema nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Hivyo tunapata uthibitisho tosha kwamba aliyeleta joto hilo ambalo linasumbua watu wa Canada na wengine wanatokea mpaka kufariki kwa sababu ya joto kali lile, ni Mungu ameamua kuuita wakati wa joto. Kwa nini ameita wakati wa joto? Niliweza kuongea na wewe hapa hivi karibuni kwa habari ya swala zima la ujio wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Akatueleza kutatokea mambo kadha wa kadha, kutatokea dalili kadha wa kadha ambazo zitapelekea kukujuza watu kwamba Mungu yuko mlangoni kurudi tena mara ya pili. Hivyo tunaweza tukapata uthibitisho kwamba Mungu anapokuja kutatokea madhara juu ya madhara na shari juu ya shari. Yote ni dalili za kuthibitisha kwamba Yesu yuko mlangoni kurudi. Tuone Ezekieli 7:25 inasemaje? Uharibifu unakuja, nao watatafuta amani lakini hawataipata, haitapatikana. Tunaona uharibifu juu ya uharibifu, magonjwa ya COVID-19. Tunaona vile vile volcano zinazotokea katika mabara ya Ulaya, mabara ya Asia, mabara ya Amerika na bara la Afrika. Yote ni uharibifu uliopo, na watatafuta amani lakini haitapatikana. Ule mstari wa 26, madhara yatakuja juu ya madhara na habari ya shari juu ya habari ya shari, nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, lakini hiyo sheria itampotea kuhani na mashauri yatawapotea wazee. Hivyo tunapata kuona ni shari juu ya shari, na hata wanapokwenda kuwafuata manabii wanakuta wanakosa kile ambacho walipaswa kuelezwa na Mungu. Ndio maana ukiangalia Biblia inakujuza kwamba mimi nimeweza kupata neema na kibali machoni pa Bwana ili niweze kukujuza kile ambacho Mungu amesema kwa habari ya yale yanayotokea. Uthibitisho kwamba nimepata dhamana hiyo, nafasi hiyo, ili nikujuze juu ya yale yanayotokea ni katika kile kitabu kitakatifu cha Mika. Ukiangalia Mika 3 mstari wa 8 anasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi zake. Hivyo nimepata dhamana mbele za Mungu ili nikuhubirie kwamba yale ambayo unayaona yanatokea duniani ni kwa sababu ya makosa na dhambi za wanadamu, na ni moja ya dalili ya kuja kwake tena Yesu mara ya pili. Ni madhara juu ya madhara na shari juu ya shari ambayo tunaiona inatokea hivi sasa ulimwenguni mote. Hivyo ninakuasa mama, baba unayenisikia, kama vile Biblia inavyosema katika Mathayo 3 mlango wa 8, zaeni matunda yapasayo toba, maana hatuna wakati mwingine tena ambao inatupasa kuzaa matunda yapasayo toba zaidi ya muda kama huu na majira kama haya. Maana sio wakati wa mchezo, sio wakati wa kukaa vibarazani pa wenye mzaa, sio wakati wa kufungua magazeti ya udaku. Ni wakati wa kuishi katika maisha matakatifu ya kumrejea Mungu ambaye yuko tayari kurudi kulipa mtu sawasawa na matendo yake yalivyo. Hivyo haya unayoyaona ni mwanzo wa utungu. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.